Tambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya
TaSuba.
Huyu ni kifaru. Huyu ni kifaru. Sasa kama unavyomuona, hiyo ulioshika ndio tunasema ni nani? Pembe. Pembe. Unajua ni moja kati ya wanyama wakubwa wenye nguvu. Na ambao tuseme ni giant.
Sawa sawa.
Wana uwezo mkubwa sana wa kupambana kama unavyomuona.
Na yule ni kama ndege.
Na huyu ni ndege, unajua unapokuwa unatembea ndege viumbe wanategemeana. Kwa hiyo anatua juu, sio kutua tu, anaweza kuwa kuna wadudu anakula wale wadudu wanaweza kwa ajili ya kumwathiri mnyama.
Sawa. Ndio anakula wale wadudu wale. Sawa sawa.
Sawa kabisa. Ya, na ni mnyama tafu kidogo.
Nafikiri ndugu mtazamaji, kama mnavyoona, nafikiri huyu mhudumu wetu wa hii garden anasimulia vizuri kabisa na unapata mambo mazuri, na hivi anaendelea kwenda kutupatia habari nzuri nzuri kabisa za hapa TaSuba.
Sawa. Na nyongeza ni kwamba huyu ni miongoni mwa wanyama wakubwa wanaopatikana katika nchi yetu ya Tanzania na barani Afrika. Wanapatikana kwa wingi sana katika eneo letu hili. Na ukienda hapa hapa Bagamoyo tuna hifadhi yetu ya Saadani. Kwa hiyo unaweza ukapita ukawaona pia. Tunaendelea kidogo, tunaelekea hapa. Kama unavyoona, nafikiri wewe ni mkongwe kidogo. Kule zamani TBC ilikuwa inaitwa RTD.
Ndio.
Radio RTD. Kuna kawimbo fulani walikuwa wanapenda wakacheza sana, kanaimba Tausi ndege wangu, ndege wangu wa thamani, ndege wangu.
Kale Tausi, ndege wangu, ndege wangu wa thamani, ndege wangu umefanyaje?
Aswadapta kabisa.
Naam.
Sasa hii ni moja kati ya picha ya tausi, ndege wazuri wanaopatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Na hapa tumejaribu, hii construction imetengenezwa mwaka huu mwezi huu Januari kwenye tarehe 12, ndio maana unaona bado iko hivi. Ule wa awali ulianguka, tukatengeneza mwingine.
Sawa sawa.
Tausi ana sifa moja, ni ndege mpole, mnyenyekevu, mwenye kupenda watu na mwenye maringo. Akiondoka kama unavyoona shingo yake anaachia mkia wake namna hiyo. Kwa hiyo ndio tausi anawakilisha. Na tukiendelea ndugu mgeni wetu, sasa kama unasikia fahari ya Tanzania, huyu ni punda milia. Unaweza ukapanda kidogo juu kidogo.
Huyu hapa. Sema mimi ni siwezi kurukia, ni mrefu sana.
Hebu jaribu kidogo.
Kupanda hapa.
Jaribu. Basi utapanda kwa wakati mwingine.
Naam, naam.
Huyu anaitwa pundamilia. Wanyama hawa wanapatikana sana Serengeti, Mikumi. Anapendeza kwa kweli.
Napendeza.
Yeah.
Haya, kata hapo na mimi nikamuelezee kule.
Sasa ukija hapa huyu usishangae ukamuona. Ni picha inayomuonyesha Mwafrika wa kwanza kupiga ngoma na Mtanzania wa kwanza, na midundo yake tumekuwa tukisikia katika redio RTD wakati huo inaitwa, sasa hivi ndio tunaita TBC.
Okay.
Unajua zamani tulikuwa tuna hivi vyombo vya muziki vya kisasa.
Kwa hiyo huyu ndo unaniambia ndo alipiga ile ngoma za ding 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 ding.
Taarifa.
Ndio huyu hapo.
Kumbe na wewe ni wa zamani kidogo. Ndio huyu hapa.
Nakumbuka sana.
Ndio.
Okay. Sawa kabisa.
Ni hii tumeitengeneza mwaka 2015. Ndio tumeitengeneza na vijana wetu. Kwa hiyo bado tunazitumia kwa ajili ya kuelezea historia ya nchi yetu na wapi tulipotoka na utamaduni wetu. Ndio. Na ndugu mgeni, kama unavyoona, ukisogea pale Hiki tunaambiwa ni chuo cha sanaa.
Yeah.
Chuo cha nini? Cha sanaa na muziki, utamaduni. Hii hapa unavyoona, usije ukasema hii nini?
Microphone.
Hii hapa inaitwa kipaza sauti kwa Kiswahili, ila nyie Waingereza mnasema microphone.
Sawa sawa.
Hiki na huu ni mkono wa mtu ambao ameshika hiyo kipaza sauti kwa ajili ya kutangaza, kuzungumza.
Ameshika. Okay.
Na unavyoona hii, usiseme hiki ni nini, hii ni stage. Huku kuna ngoma, unakuja unaweka vifaa vyako vya muziki, maisha yanaendelea. Na hii kama unavyoona, unaona kama bado mpya.
Basi kama nilivyokuambia, afisa ambayo tulikuwa naye alitoa kidogo.
Ndio. Kuwa naye. Ndio.
Karibu sana afisa.
Asante sana.
Tunaendelea na utalii.
Asante sana.
Karibu
Sawa sawa.
Asante sana.
sana, tunaendelea kuzunguka kwenye bustani yetu, lakini hujachelewa sana, nafikiri bado
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Habari yako ndugu?
Asante.
mhudumu wetu
Karibu sana.
Habari za hapa.
anaendelea kutusimulia.
Tunashukuru Mungu.
Habari za shughuli.
Karibu sana.
Naona mnaendelea na ndio.
Hujachelewa sana, ndio, hujachelewa sana ila karibu.
Hebu eleza kidogo hapa maana si ndio.
Hii hapa ni ishara ya muziki.
Music.
Muziki, huyu ni mkono wa mtangazaji au mwimbaji, na hii hapa ndio tunaita kipaza sauti.
Okay. Ndio, ndio. Okay.
Nyie wazungu mnasema microphone kwa lugha ya kisasa.
Sawa, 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 sawa.
Ya hapa ipo inaonyesha kwamba jinsi gani mtu anapofanya kazi inaongeza sauti katika stage au sehemu mbalimbali.
Ndio. Sawa sawa.
Na
Naona kuna mashimo mashimo hapa, sijui yanamaanisha nini.
haya mashimo ni kwa ajili ya kuwekea vifaa vingine vya muziki kwa pembeni humo.
Okay.
Kwa mfano kuna ngoma unasimamisha hapo unapokuwa unatangaza, hizo anaimba, yuko ana perform kwenye live stage.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo amekaa hapa, ana mic yake hii hapa, anachanganya ngoma zake.
Okay. Ndio. Ndio.
Ndio. Na ukisogea hapa,
Sawa. Ehe.
sogea hapa, hiki ni kifaa cha muziki, lakini tumekiweka nusu kwa sababu gitari imegawanyika.
Ehe. Eh. Ndio.
Kuna sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma.
Sawa sawa.
Huku mbele ambapo kama unavyoona tumeweka nusu kwa ajili ya kuelezea.
Ndio. Eh. Eh.
Huku nyuma ndiko kunakobeba bass ya gitaa, yani zile melody nini yote inapatikana huku kwa ajili ya kutoa nini sauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inapokuja huku mbele ndipo ambapo mpigaji
Sawa sawa. Ndio. Eh.
sasa, mtakapoenda kule mbele na mwenzangu atawaonyesha kuna mambo ya music kule, mtaona mambo yanavyokwenda.
Ndio.
Usishangae hizi nini, hizi zinaitwa kimuziki, zina jina lake. Kuna kitu
Sawa sawa.
Sawa sawa.
hii ni flat.
Okay.
Sharp, sharp,
Ni sharp.
Sharp, hii sharp, sharp.
sharp, sharp.
Ya, hii ni sharp,
Sawa sawa.
Flat ni kama nimeiona, flat
Sawa.
flat hiyo.
nimeiona.
Flat iko.
Sawa sawa. Sawa.
Unaona eh?
Ndio.
Sasa ukivikuta hivi
Eh.
vitu, usije ukasema mbona kuna mabibi na malaria.
Ndio. Ndio.
Hivi ni kwa ajili ya muziki.
Afisa, kuna kitu kingine hapa?
Ndio.
Kuna kitu kingine hapa sijajua ni
Hii hapa katika muziki kuna vitu viwili, kuna G cliff na F cliff.
ndio.
Sawa eh? Sasa hizi ndio zinamuongoza mwimbaji katika kupata sauti
Ya,
Okay.
kwamba hapa imbie wapi.
nafikiri ndio G Cliff
Hii
Hii ndio G
ambayo ndio kitambulisho cha sauti ya kwanza na ya pili.
ndio G cliff. Cha sauti ya kwanza na ya pili.
na pili.
Okay.
Inabeba sauti ya kwanza, za
Sauti za juu zile.
Za juu.
kwanza na ya pili.
Okay.
Kwa hivyo inaitwa do re mi fa sol la ti do.
Eh,
Sasa zile unakuja kuzipata hapo unapokuwa hapa ndio inakuongoza kuimba wimbo wako.
na kujua
Hebu ndugu mwongozaji, ndugu mtazamaji, nafikiri umeenjoy sana kwenye hii bustani ya TaSuBa.
Front view inaitwa front view.
Front view. Nafikiri kiongozi wetu anaendelea kutusimulia jinsi ambavyo mambo mazuri yako TaSuBa.
Ndio.
Hebu kiongozi, endelea kutusimulia habari nzuri.
Sasa hii tumesema ni maalum kwa waimbaji wa sauti ya kwanza ya kwanza na ngapi na ya pili ndio inayomuongoza.
na ya pili. Na ya pili. Okay.
Sasa hapa kwenye uimbaji ndipo unapoweza kutambua kwamba wimbo wangu unaanzia kwenye do, kwenye nini, kuna kitu kinaitwa fungu.
Okay. Ndio. Mm.
Sasa ni mambo ya kimuziki zaidi nimewapitisha.
Haina shida.
Sasa
Nashukuru sana.
Haina shida.
ukirudi, huyu mwenzie ni huyu huku, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa ndio anaitwa F cliff, F clef, sauti ya tatu na ya nne.
Ah, okay. F F kwa maana ya sauti ya tatu na ya nne.
Kwa hiyo huyu ndio inamuongoza kupata sauti ya tatu na ya nne.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukitumia hizi kimziki ndio inaweza kupata.
Okay. Ndio.
Sasa tukisogea pale, kuna mambo yetu ya kiutamaduni kama mnavyoona, nafikiri mnaona
Okay. Ndio. Ndio.
Kwanza kabla ni kitu gani?
ni picha fulani ya mtu akiwa katika michezo ya kiutamaduni.
Ni kitu gani?
Unajua nchi yetu ni moja kati ya nchi ambazo zina utamaduni wake wa asili. Sasa huyu mtu kama unavyomuona, kama kasimama, kama kakaa,
Hivi ndio zile wanaita abstract pictures.
kama umewahi kuzisikia abstract pictures, na hii michoro ni ya mchoraji mmoja kama mnamsikia Sambade Mguguno.
Okay. Eh, eh. Mguguno.
Nafikiri mmewahi kumsikia.
Ndio picha zake hizi.
Sawa sawa sawa.
Hizi ndio miongoni mwa picha zake, zinakuwa na mambo mengi.
Ndio picha zake hizo. Okay.
Sasa abstract ni picha moja, lakini imebeba vitu vingi sana.
Okay.
Okay.
Kama mnavyoona huyu mtu chini ana buti.
Eh.
Sasa ni kitu gani hiki? Maana amekula nini?
Huyu bwana kama unavyoona, huu ni mkia wa nyoka. Huyu ni nyoka mkubwa tu, huku chini kazunguka, anaenda anazunguka kule nyuma, anakuja kichwa chake hiki hapa na meno yake.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ukiangalia unaona macho yake haya hapo.
Okay. Okay.
Sasa huyu mtu alikuwa kwenye shughuli za kiutamaduni.
Ya.
Wanacheza, inaweza ikawa ni bogobogo, inaweza kule kwenu ni wapi umesema?
Huku Rukwa, nyanda za juu kusini.
Rukwa, ngoma yenu ya asili inaitwaje?
Insimba.
Simba. Kwa hiyo nafikiri cheke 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 cheke. Sasa hizi bogobogo unapiga tu hapa eh. Unapiga tu hapa eh. Sasa
Hebu mheshimiwa.
Tunaendelea.
Hivi hizi shughuli mnafanya ninyi, mnakodi watu wanakuja wanafanya au ni shughuli za wanachuo wenu hapa?
Ndio maana inaitwa TaSuBa, Chuo cha Sanaa na Utamaduni Afrika Mashariki.
Hebu ngoja ndugu mtazamaji, kama unavyoona hiki ndio chuo pekee kinafanya vitu hivi. Maanake vitu hivi ambavyo tunasimulia vinafanywa na wanachuo wenyewe.
TaSuBa. Ndio tunaendelea.
Naomba kiongozi endelea.
Kwa hiyo hivi wametengeneza wanachuo. Mchoro huu umetengenezwa na wanachuo wetu kwa mwaka 2014. Ndipo walipotengeneza huu mchoro, zilikuwa ni kazi zao.
2014. Na bado upo mpaka leo.
Na bado upo mpaka leo na mpaka kesho. Na hii ni simu ya asili. Imetengenezwa simu, mfano wa simu, mawasiliano ni mkonge kama unavyoona, huyo mtu amevaa kofia yake na masikio yake na nguo zake za kiasili kama chuichui hivi.
Ndio. Ndio. Naona nyoka kabisa mmeweka na macho kabisa.
Ya. Unapotengeneza kitu unatengeneza nini? Sasa tukielekea hapa ndio tunakuja kwenye utawala.
Asante sana. Ndio.
Unajua sisi tulikuwa na tawala zetu za asili, waliokuwa tunaongozwa na machifu.
Utawala wa TaSuBa.
Tawala za asili za Afrika Mashariki.
Naweza kukaa kidogo hapo?
Kuna mila, lakini unaweza ukavua viatu kabla ya kukaa. Ndizo mila zetu.
Kuna staili za kwenda kukaa labda huku unacheza.
Kabla hujakaa unazunguka hivi, unakatika mara moja unakaa namna hiyo.
Alafu nakatika.
Haya, poa. Unakatika. Sasa naomba tupate mapumziko kidogo, tutaendelea.
Ni sawa, ni sawa. Haina shida.
Muendelee kukaa.
Haina shida, haina shida.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Basi hapa kama ndivyo ndugu mtazamaji, hapa nimekaa kwenye kiti sasa cha kifalme, kiti cha chifu mwenyewe kama kiongozi anavyosimulia hapa.
Ndio.
Najua anaenda kutafuta wadhamini kidogo, basi tutawaleta wakati mwingine.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu